Natamani nikupe maswali ya kujiuliza. Natamani nikupe maswali ya kujiuliza ili uweze kulifahamu kusudi lako na wito wako. Pita pita kwenye channel hii, ziko topic nyingi sana nimezungumza kuhusu uwezo wako kulijua kusudi lako au wito wako. Unaweza kuandika Chris Mauki kusudi au Chris Mauki passion au purpose au wito. Utakutana na masomo mengi ambayo nimezungumza kuhusu kusudi. Na nimezungumza topic mojawapo inasema ukitaka kujua kusudi au wito wako tazama mambo haya. Sasa natamani nikupe maswali. Ukijiuliza kunakuwa na uwezekano mkubwa sana aidha ukajijua uko kwenye kusudi lako au uko nje ya kusudi lako. Sasa ukishapata jibu lifanyie kazi. Lakini wito wangu, jitahidi kwenda kwenye kusudi lako, jitahidi kwenda kwenye wito wako, jitahidi kufanya yale uliyoitiwa. Maswali 6 kwenye kulijua kusudi lako au wito wako. Maswali 6 kwenye kujua kusudi lako au wito wako. Swali la kwanza, ni nini ninachokipenda sana? Ni nini ninachokifanya kwa moyo? Jiulize hili swali. Ni kitu gani kwenye maisha ambacho umejigundua ukikifanya unakifanya kwa moyo sana? Ni kitu gani kwenye maisha ambacho umekigundua ukikifanya unakifanya kwa kukipenda sana? Ni kitu gani kwenye maisha ambacho umegundua ukikifanya unaweka moyo wako wote wala uchoki? Kuna uwezekano mkubwa kitu hicho ndio kusudi lako. Kitu hicho ndio dhumuni la Mungu kukuweka duniani. Swali la pili, jiulize, ni nini nikifanya napata nguvu ya kusonga mbele? Naomba nikwambie, we ni shahidi, kuna vitu kwenye maisha unaweza kukuta vinakuhitaji sana uvifanye, ni vya muhimu sana, labda kwenye promotion yako au kwenye kupandishwa mshahara au kwenye wewe kupata sifa, lakini unajigundua kabisa kwamba kila ukitaka kuvifanya, pamoja na kwamba ni vya muhimu, moyo haupo, unashindwa kusonga mbele, yani kiu ya kumove inapotea. Pamoja na umuhimu, lakini moyo ule wa kumove unapotea. Jiulize, hivi nini nikikifanya nasikia nguvu, nasikia msukumo, nasikia hamasa ya kusonga mbele? Hicho kitu kuna uwezekano that's your calling, that is your passion, that is your purpose. Swala la tatu, jiulize, nini nikikifanya najichosha sana, nachoka akili, nachoka moyo, nachoka nguvu, nachoka mwili, na ndani yangu kiukweli, pamoja na kushauriwa nikifanye, pamoja na umuhimu, pamoja na kwamba kiko kwenye listi ya vitu vyangu kufanya, pamoja na kwamba nahitajika kufanya, sikitaki hichi kitu. Naomba nikwambie, kuna uwezekano hicho kitu sio calling yako. Kuna uwezekano hicho kitu is not your purpose. Kuna uwezekano that is not where you are called to be or to do. Jambo la nne, jiulize, ni nini ambacho nikifanya watu wengi hunisifia? Ni nini ambacho nikifanya watu wengi hunipongeza? Ni nini ambacho nikifanya watu wengi huona bora, kwa nini unafanya vile na vile, kwa nini usifanye hichi? Ni kitu gani ambacho nikifanya watu wengi husema naweza hicho kitu? Naomba nikwambie, ukiweza kujibu hilo swali utagundua mambo mawili. Utajigundua either haupo kwenye kusudi lako, haupo kwenye kitu ambacho Mungu amekuleta kukifanya, ambacho automatically you'll be happy na utakuwa unakiweza. Utajigundua upo kwenye kitu usichokipenda, upo kwenye kitu kisicho kusudi lako, upo kwenye kitu kisicho wito wako. Kwa nini? Kwa sababu kila ukikigusa, hata kama unafikiri wewe unakimudu, watu wanaona hukimudu, watu wanaona hukiwezi, watu wanaona unaboa, watu wanaona hapo siko pako. When you touch your purpose, everyone will notice. Unapogusa kusudi lako, watu watanotice. Watu watanotice. Jambo au swali la tano, ni eneo gani ninajijua mimi ni mzuri? Sasa kumbuka, Ya nne ilikuwa ni watu kusema we ni mzuri. La tano ni wewe kujichunguza ni nini kwenye maisha yako, ni eneo gani kwenye maisha yako, ni vitu vipi kwenye maisha yako unajua kabisa I know myself, nikiwekwa hapa mimi ni mzuri, nikifanya hivi mimi ni mzuri, huwa nikiwa na jambo hili mimi ni mzuri. Mara nyingi kwenye maeneo ambayo you are good at, hapo ni eneo lako, hapo ndiko passion yako iliko, hapo ndiko ikigai yako ilipo. Na ya sita, jiulize ni nini nikifanya siwazi kuhusu muda, siwazi kuhusu kuchoka, najisikia bubujiko, najisikia kuenjoy, najisikia kuendelea, sisikii kukata tamaa wala njaa hayumi. Hiyo eneo ina uwezekano ndiko eneo ambako umetiwa, ndiko eneo ambako ndiko kuna core purpose yako, ndiko ambako kwenye wito wako. Sasa nisikilize, wito wako haimaanishi lazima ukahubiri Injili. Wito wako haimaanishi lazima ukafungue msikiti. Wito wako haimaanishi lazima uwe shehe au mwalimu wa madrasa. Inawezekana uwe ni nurse, ni mkunga, huu unaweza kuwa ni wito wako. Inawezekana uwe ni dereva kwenye gari, kunaweza kuwa ni wito wako. Inawezekana uwe ni conductor, yamkini huo ni wito wako. Inawezekana uwe ni mfugaji, yamkini huo ni wito wako. Yamkini uwe ni mwalimu, inawezekana hapo ndiko kwenye purpose yako. Jiulize haya maswali sita yatakupeleka kwenye wito wako. Naitwa Dr. Chris Mauki.